Wizara waje Jumatatu na vyombo vyao wapime eneo, na nishangae kama kuna mtu haamini vipimo vya serikali ambaye atasema serikali ikisema kwamba mpaka wa huyu na huyu ni hapa, atabisha. Kama atabisha, maana yake haiamini serikali ya Mama Samia, lakini pia ana haki ya kwenda kuthibitisha. Sasa kumbe nimesikia Sendewe kashapima eneo lake. Mwenzake wanaitwa nani wale? Paradiso Mining Limited, bahati yenu na nyewe mmeshapima. Kwa hiyo imebakia tu kutafsiri vipimo, si ndio? Basi mimi ninampa afisa madini wa mkoa wangu nakupa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa uwe umeshatafsiri vipimo. Lakini sambamba na hilo, kama hawa watu hawahatarishi usalama wao na kuna maeneo wanayoweza kuendelea kuchimba katika huu muda wa wiki moja, wizara haitaki kuona shughuli za uzalishaji zinasimama kwa sababu ya mgogoro wa aina yoyote. Shughuli zinasimama pale ambapo usalama wa watu uko mashakani au wanaenda kupigana. Kwa hiyo kwa kuwa wote mko hapa, kama kuna maeneo ya ile mipaka inayobishaniwa ambayo kazi inaweza kuendelea hata kuanzia leo, kazi iendelee. Lakini kama kuna maeneo ambayo mnaona mtagongana na hamuelewani, kazi isiendelee.
Tunachimba, tunapokwenda ndani ya ardhi unaenda mpaka unaenda kwenye leseni ya mtu mwingine. Kwa hiyo wale wamekuja ndani ya leseni yangu tukakutana kule ndani na mimi nimeshawasilisha ramani kwamba wao ndio wameingia kwenye eneo langu. Baada ya kuweka mipaka, wahusika ambao tumetobosana walikataa mipaka hayo, wakidai kwamba hatutambui ramani hii.
Sisi sio hatujakaidi na wala hatutahitaji vurugu, lakini ni kweli kuna blindness, yani kuna giza kule chini, unaweza kaenda kwa jikuta daraja umeingia kwa mtu.
Nasi tumeshawaelekeza wazibe mtobozano, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kila mmoja aliona kwamba ukizibwa mtobozano labda atakuwa amenyimwa eneo lake, japo sisi tuliwaambia kwa nia njema, ili kila mtu azibe eneo lake, uhalifu usije ukaendelea.
Kaanza kukubali kwamba tutakuja kukaa pamoja na yale yote ambayo tutaona yatatupelekea kuwa na mazingira ya amani, wameshayakubali. Na hata hivyo
Tumepata zaidi ya karibia milioni 40. Tulikubaliana tugawe mara tano. Zile vijiji vinne tuliweza kupokea takriban kila kijiji milioni 8 mpaka sasa hivi. Ukiachana na mauzo ambayo ilifanya mwekezaji Mosha kabla ya rehemu mara moja, ambayo tulipokea ilikuwa ni milioni 10. Tuligawana ile ya kwanza kila kijiji milioni 2 kwa upande wa ofisi ya kata ambaye mimi ndio msimamizi.